Usafiri ardhini LATRA. Samia oye, Wizara ya Uchukuzi oye, kazi iendelee, kazi iendelee. Rais Samia oye, LATRA oye, kazi iendelee, kazi iendelee. Mamlaka ya
Tumie nafasi hii kuwapongeza sana wenzetu wa LATRA kwa kubuni mfumo huu wa PIS.
Huo mfumo mimi mwenyewe nimeupenda sana.
Au kama kuna ndugu yako anatoka mkoa fulani, una uwezo wa kumwangalia kama ameshafika au hajafika au gari limefika wapi.
Kwa hiyo tunao mfumo sasa hivi LATRA unaitwa PIS, mfumo unamsaidia abiria kujua taarifa za gari ambayo iko safarini.
Habari za wakati huu mtazamaji wa kipindi cha Usafiri na Maendeleo, pasi shaka ubuheri wa afya. Nami nizidi kukushukuru kwa kutenga muda wako na kuchagua kipindi hiki cha Usafiri na Maendeleo kinachoandaliwa na kuletwa kwako na Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA. Kama ilivyo ada mtazamaji, lengo la vipindi hivi vya elimu kwa umma ni kukuweza kukufahamisha kuhusiana na jitihada mbalimbali zinazotekelezwa katika sekta hii adhimu kabisa ya usafiri ardhini hapa nchini, ikiwemo katika kipindi hiki utapata fursa ya kufahamu kuhusu sheria, taratibu, kanuni na mambo kadha wa kadha yanayotekelezwa na mamlaka hii ya LATRA katika kuhakikisha kwamba sekta hii nzima ya usafiri ardhini inakuwa na tija kwako wewe mwananchi, serikali na wasafirishaji kwa ujumla. Mtazamaji, katika mfululizo wa vipindi hivi vinavyoletwa kwako na LATRA, tunaanza kuuliza maswali. Ndiyo, ni maswali. Mwishoni mwa kipindi hiki cha leo utapata kufahamu swali ambalo nitakuuliza, ambapo kwa mdau wa kwanza atakayejibu swali hilo kwa ufasaha kabisa kupitia akaunti ya mamlaka ya Instagram inayopatikana kwa jina la LATRA_TZ, yani LATRA alama ya mkato inakaa pale chini, mwisho neno TZ, atapatiwa zawadi nono kabisa kutoka LATRA, na mshindi huyu atatangaza katika kipindi kijacho. Mimi ni Binti Jumbe, ninakusihi uwe nami mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki. Karibu.
Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA.
Mtazamaji, nikukumbushe kwamba LATRA ni miongoni mwa taasisi za umma zilizo chini ya Wizara ya Uchukuzi ambayo kwa sasa inaongozwa na Mheshimiwa Profesa Makame Mbarawa. Mtazamaji, kipindi cha leo kinaangazia ama kinazungumzia kuhusu mfumo wa taarifa kwa abiria, yani Passenger Information System, kwa kifupi chake inafahamika kama PIS. Mtazamaji, kupitia mfumo huu utaweza kufahamu kuhusiana na vituo vya mabasi vilivyomo nchi nzima pamoja na kufahamu mwendokasi wa basi husika. Mtazamaji, hapa nilipo ni kituo cha mabasi Magufuli, na hapa tunaenda kukutana na wadau mbalimbali ambao tunaenda kupiga nao story mbili tatu ili tuweze kufahamu ufahamu wao kuhusiana na mfumo huu wa PIS. Mambo vipi jamani? Sasa sisi sote ni inawezekana ni wasafiri au vile vile tuna ndugu zetu ambao wanasafiri au wanatarajia kusafiri kwa njia ya mabasi, si ndio eh? Sasa kuna mfumo unaitwa PIS. Nani anaufahamu? Una idea nao? Tuambie unaufahamu vipi?
Sio ambao una kwa mfano kama umeagiza mzigo au unasafiri, gari lako liko sehemu fulani, ukataka uliangalie sasa hivi liko wapi, ukajua muda huu na wakati huu gari langu lilipo, nikianza kufanya safari kutoka nyumbani mpaka kufika eneo ambalo nimerequest niwepo, itakuwa niko kwenye muda wenyewe.
Umetisha sana. Hongera sana. Kwa mfumo huu unapatikana kwa simu janja zenu zote. Kwa hiyo ukienda pale kwenye kivinjari unachotumia, kivinjari inamaanisha browser. Kwa hiyo tena pale kwenye Chrome utaandika pis.latra.go.tz. Tunaona eh? Hii hapa pis.latra.go.tz. Tunaona wote? Ehe, ukifika hapa hii ndio taswira ya mfumo wenyewe. Na mfumo huu unakupa kufahamu maeneo mawili. Unaweza kufahamu vituo vya mabasi. Sisi LATRA tunafanya kazi Tanzania bara eh. Kwa hiyo vituo vya mabasi vya Tanzania bara kote unaviona. Na vile vile mfumo huu unakupa nafasi ya kufahamu mwendo kasi wa basi ambalo umepanda. Tuko pamoja eh? Kwa mfano upo ndani ya basi lako, unataka kufahamu basi hili linaendeshwa kwa kilomita ngapi kwa wakati huo, si ndio? Kwa hiyo utakuja hapa utabofya neno mwendo kasi wa basi. Ukifika hapa sasa utahitaji kuweka namba ya basi husika, labda ni T111 EAL na kadhalika. Ukishaweka utabofya, zitakuja chini taarifa 10 za mfumo. Sasa
Madereva wanathibitishwa, wahudumu wanasajiliwa.
Wa kufuatilia mwenendo wa magari umepunguza athari za ajali barabarani.
Mtazamaji, hapa tupo na Mheshimiwa David Mwakiposa Kihenzile, naibu waziri wa uchukuzi. Mheshimiwa, karibu sana na karibu uelezee kwa fupi kuhusiana na mfumo huu wa PIS.
Mfumo wa PIS au kwa kirefu Passenger Information System ni mfumo mzuri ambao kimsingi umekuja katika wakati mwafaka kwa taifa letu. Tumie nafasi hii kuwapongeza sana wenzetu wa LATRA kwa kubuni mfumo huu wa PIS ambao ni sehemu ya mfumo mkubwa wa VTS, yani Vehicle Tracing System. Nimefurahi kuona katika kipindi ambacho tunahitaji na hatimaye imeamua kuanzisha mfumo huu. Kwa nini nasema kipindi ambacho tunahitaji? Taarifa za ajali kwa miaka mitatu nyuma zinatisha, na sehemu kubwa ya ajali hizo zinasababishwa na mabasi pamoja na malori kwa barabarani. Lakini la kwanza. La pili, tumeona changamoto nyingine ya pili ya watu kushindwa kujua mgeni wangu anafika saa ngapi. Ametoka Mwanza, ametoka Shinyanga, ametoka Mbeya, ametoka Iringa, anafika saa ngapi na kadhalika. Sasa mfumo huu umekuja kuaddress vitu vingi sana, lakini cha kwanza, huu mfumo unakuruhusu kuingia kwenye mfumo. Ukibonyeza PIS itakuonyesha unataka kujua mtu huyu anaenda kwa spidi gani. Sasa kama spidi anayokwenda ni zaidi ya mwendo unaotarajiwa, labda spidi 140 au ngapi, utatoa taarifa haraka. Na wenye mabasi au madereva watakapokuwa wamejiridhisha kwamba abiria wameamka kiasi hicho na wamewekewa mfumo namna hiyo, watakuwa waoga. Matokeo yake ni nini? Watapunguza spidi, watafuata mwendo wa kawaida, tutapunguza ajali, tutapunguza majeruhi pamoja na vifo vya watu wasiokuwa na hatia. Wewe unataka kuona gari pengine ya Agnes Linus, hii gari imetoka wapi? Lini? Namba ya gari hii hapa. Imetoka wapi? Njombe. Inakwenda wapi? Dar es Salaam. Lini? Tarehe ya leo. Itafika saa ngapi? Saa 10:52 jioni. Iko wapi? Iko Maseyu, kilomita 3.6. Taarifa hizi zimeingizwa saa ngapi au lini? Saa 8 mchana. Kwa inakurahisishia kujua, yani kama ndege. Yani sasa hivi unasema kwamba Tanzania mfumo wa mabasi ni kama wa ndege. Kwa hiyo kwa kweli ni mfumo mzuri ambao nawapongeza sana wenzetu wa LATRA, mkurugenzi na timu yake, mmebuni kitu kizuri sana.
Sasa kwa mwananchi ambaye anakutazama, unamwambia nini kuhusiana na matumizi sahihi ya mfumo huu wa PIS?
Ninapenda kuwaasa kwanza wananchi wenyewe wanaotumia wautumie mfumo huu wa PIS ili kuweza kujua ndugu zao, marafiki zao, gari walizopanda ziko wapi na zitafika saa ngapi na pengine zinaweza kwenda kwa spidi gani, la kwanza. Lakini pili, ninawaasa wenye vyombo wenyewe kutumia mfumo huu pia, wajue kwamba mfumo huu upo, hivyo waendeshe kwa kufuata sheria za barabarani, wazingatie kanuni zilizowekwa ili kusevu maisha ya watu wetu na kufanya maisha. Usafiri ni sehemu. Sasa hivi usafiri, mtu anapokuta kwenye gari anawaza mawili, si nitafika salama. And mind you, wale watu wote they are innocent, hawana makosa. Yaani yeye anatoka zake Njombe anakuja Dar es Salaam, hana kosa, lakini kwa sababu ya ujinga wa madereva wachache wale ambao hawafuati kanuni, wanajiendea, matokeo yake wanaweza kupoteza maisha ya watu wetu.
Mheshimiwa Naibu Waziri, katika mfumo huu zipo namba za LATRA za bure kabisa, lakini yamkini inawezekana kuna mwananchi yuko ndani ya basi anaona kabisa basi lake lina spidi zaidi ya ile inayotakiwa, lakini amekuwa na hofu. Unamwambiaje kuhusiana na kutumia namba hizi za LATRA?
Tulisema na tunasema tena, sisi kama wizara, LATRA wamekuja na ubunifu mzuri. Ukiona kuna jambo ambalo unataka pengine taarifa hizi zifike kwenye mamlaka ya udhibiti ambayo ni LATRA, piga namba ambazo zimewekwa pale ambayo ni 0800 110019 na watapokea, halafu wataweza kuakti hapo hapo kwa ajili ya huyo mtu ambaye pengine amevunja kanuni au taratibu za barabarani.
Asante sana Mheshimiwa, na karibu tena wakati mwingine.
Asante sana, nashukuru sana.
Mtazamaji, hakika Mheshimiwa David Mwakiposa Kihenzile, naibu waziri uchukuzi, ameelezea vizuri kabisa kuhusiana na mfumo huu wa PIS ama mfumo wa taarifa kwa abiria. Lakini kikubwa kabisa nilichotoka nacho hapa kwa Mheshimiwa naibu waziri ni kwamba kama mfumo huu utatumika ipasavyo na mwananchi, utasaidia sana kupunguza kadhia hii ya uwepo wa ajali barabarani ambazo kwa kiasi kikubwa, mtazamaji, zimekuwa zikigharimu maisha ya Watanzania ikiwemo nguvu kazi ya taifa.
Wizara ya Uchukuzi oye, kazi iendelee, kazi iendelee. Rais Samia oye, LATRA oye, kazi iendelee, kazi iendelee.
Mtazamaji, abiria ambao ndio watumiaji wakuu wa mfumo huu wa PIS wana maoni gani kuhusiana na mfumo huu?
Nashukuru Mungu kwa kufahamu mfumo mzima wa PIS kwa sababu umenisaidia Nimeweza kutambua mgeni wangu yuko wapi na amefika hapa salama. Sikupata tabu tena ya kuzunguka, kupigia simu dereva, kujua gari liko wapi, mgeni wangu amefika wapi. Kwa hivyo namshukuru Mungu. Kwa hiyo nachowashauri ndugu zangu, tutumie mfumo huu kwa sababu ni mzuri sana na unaboresha kwanza muda, haupati tena tabu ya kusema tena uanze kutumia kuweka vocha kwenye simu, kuanza kupigia dereva, kupigia si konda, mzigo si umefika wapi, abiria wangu umefika wapi.
Mfumo huo nauzungumzia vyema kwa sababu mfumo huo mimi nimeukubali. Huo mfumo una uwezo wa kuangalia gari, au kama kuna ndugu yako anatoka mkoa fulani mkoa fulani, una uwezo wa kumwangalia kama ameshafika au hajafika, au gari limefika wapi, kama gari inaenda spidi ya kasi sana au inaenda spidi ya polepole. Unajua, afu isitoshe una uwezo kama gari inaenda spidi ya kasi sana, unaweza kumwambia dereva akapunguza, au isitoshe hata dereva ukishamwambia asipopunguza unaweza ukawapigia simu bure kabisa, yani ukaelekeza bana, dereva mimi anaenda mwendo wa spidi sana, nimemwambia apunguze kasi hajapunguza. Unaweza ukatoa taarifa kwa LATRA na wakakusaidia.
Huo mfumo mimi mwenyewe nimeupenda sana. Ukiangalia huo mfumo, kama ningekuwa na ujua tangia mwanzo ungenifavor hata mimi, kwa sababu mpaka sasa hivi nikijaribu kupiga calculation muda ambao nimeutumia hapa kusubiria ule mzigo wangu, sasa hivi nimefika saa 3 kama na nusu hivi, mpaka sasa hivi ni saa 6, sijajua na dakika ngapi. Ingenisaidia pia kujua lile gari ambalo limebeba mzigo wangu liko sehemu gani na limefika wapi, singeweza kusumbuka tena mpaka muda huu kuwepo maeneo haya. Na pia inasaidia pia kuangalia mwendo kasi wa gari lako ambao umelipanda wewe ndugu abiria, kuangalia huyo driver anatembea kwa kilomita ngapi kwa saa. Kwa mfano ile constant ambayo ameiweka LATRA ni kuanzia 80 kushuka chini, hutaki kuzidi pale. Inaweza kusaidia kuangalia driver wako anatembea kasi ya spidi gani. Kama amezidi zaidi ya 80, unaweza ukaenda kumwambia driver aidha apunguze mwendo. Kama ukiona driver unamwambia alafu hataki kupunguza mwendo, unaweza ukawapigia wenyewe LATRA.
Kiukweli mfumo ni mzuri, hata mimi mwenyewe umenifurahisha kwa sababu kama mtu na mgeni wako anatoka mkoa, huwezi kupata shida sana kuangalia gari imetoka labda kama ni Mwanza inakuja Dar, unaweza ukaifuatilia haraka sana kwa simu yako ya mkononi na ukajua gari ipo sehemu gani, na ndipo ukamsubiria mgeni wako ukampata kwa wakati. So mambo kama zamani kuanza kukaa stendi hujui gari iko wapi, unachelewa, inakuwa ni changamoto. Unaweza ukampigia hata kondakta simu ama dereva akakuongopea, niko Morogoro, kumbe ndo kwanza uko Dodoma. Kwa hiyo ni changamoto. Mfumo wa PIS kiukweli ni mzuri sana. Naweza nikawataarifu Watanzania wenzangu kwamba jitahidini jamani kutumia mfumo huu, kwa sababu dunia saizi imebadilika kwa kweli, inabidi twende na utandawazi ambao upo ili turahisishe mambo. Kusaidia vizuri, kwa sababu unajua dereva anaweza akawa anaenda mwendo ambao sio, naye ni binadamu. Sasa wewe kama abiria ni vizuri zaidi kupaza sauti yako kwa mfumo huu wa PIS. Unaweza ukapaza sauti yako ikafika sehemu husika na swala lako likashughulikiwa na ukaokoa maisha yako pia, kwa sababu changamoto ya ajali kama ulivyosema inaweza ikakugharimu maisha, ukapata ajali ama ulemavu wa maisha ama kutengenezea mazingira ya kifo kabisa moja kwa moja kuhatarisha maisha yako. Kwa hiyo kiufupi mfumo huu ni mfumo mzuri, hata mimi pia umenipendezesha nao, nimependa sana huu mfumo kiukweli.
Kwa kweli kuhusiana na mfumo wa PIS huyu, yani umenivutia sana. Kwanza kwa uzee wangu namna hii na miaka yangu, nimesikia nimeridhika sana na kufurahia kwa mfumo ambao unawezesha abiria kutaka kujua taarifa za mwendo wa gari na jinsi tunavyotembea. Kujua mwendo wa gari unanisaidia mimi kama abiria, maana kuna kipindi tunakaa kwenye gari unashindwa kujua mnaenda wapi unarudi wapi, maana unapoanza safari unajua kwamba utafika, lakini sasa kulingana na mwendo wa dereva mfano inakupa changamoto sana, maana unapotembea unajua labda tutatembea mwendo mzuri taratibu ili ufike kwa wakati, lakini nafikia madereva wengine sasa, siwezi kuwataja pale, wanakwenda kwa mwendo kasi hadi abiria sisi tunajisikia tumechanganyikiwa, tumetoka nyumbani tukafike, lakini kwa mwendo wa gari inasababisha na kuletea hata ugonjwa. Ndio maana kwa hii hali tumejisikia vizuri kwamba mnaweza kutusaidia nyinyi kama wahusika kutusaidia ili tupate nafasi gani ya kuweza kuzungumza na madereva na kutusikia pale tunapokuwa kwenye safari. Yaani kwa kweli nimeshukuru sana, maana tunapokuwa pale huwezi kusema, lakini kupitia namba za ambazo mmetupa zinatusaidia sisi ili pale wanapokuwa wamefika sehemu husika, kupitia hili tunasaidiwa kwenye namba hizi, na ndio maana tumejisikia vizuri kwamba tumepata nafasi ya kuweza kutoa maoni yetu na sisi.
Umefanikiwa kupunguza ulanguzi wa nauli kupitia mfumo wa tiketi mtandao. Madereva wanathibitishwa, wahudumu wanasajiliwa. Mfumo wa kufuatilia mwenendo wa magari umepunguza athari za ajali barabarani. VTS wasafirisha.
Mtazamaji, dunia inaenda kasi katika swala zima la ubunifu wa mifumo mbalimbali ya teknolojia ya habari na mawasiliano, ni TEHAMA, na LATRA nayo haiko nyuma, imetambua umuhimu wa matumizi ya TEHAMA ambapo inatumia mifumo mbalimbali inayorahisisha utoaji wa huduma zake kwa umma pamoja na kurahisisha kazi zake za kiudhibiti. Miongoni mwa mfumo inayotumiwa na LATRA ni pamoja na mfumo huu wa PIS uliozinduliwa mapema Julai mwaka huu.
Kuna kitu kimoja unique tunaita, yani cha kipekee safari hii. Yani kila mara tu lazima wabunifu. Nyie mnafahamu kwa wale ambao labda wamesafiri kupitia airport. Ukifika airport, uwanja wa ndege, unataka kusafiri, utakwenda utaangalia ndege yako ni ya saa ngapi. Na kwa wale ambao wanapokea wageni, wanaangalia ndege inafika saa ngapi. Huu usafiri wa mabasi lazima nao tuboreshe uwe wa kisasa zaidi. Ukifika stendi tunataka uone basi linaingia saa ngapi. Gari linatoka labda Dodoma, jina la kampuni fulani, utaona linaingia saa ngapi, kule limeondoka saa ngapi, na litakuonyesha kwa mara ya mwisho limetuma taarifa likiwa wapi, kwa sababu sisi mfumo wetu unakupa taarifa gari sasa hivi liko wapi. Sasa kwa wale wenye simu janja, kama vile ambavyo ukitaka kuingia kwenye tovuti ya LATRA utakwenda www.latra.go.tz. Hii hapa wewe anza PIS. PIS ni maana yake ni Passenger Information System. pis.latra.go.tz. Wewe weka tu pale kwenye browser yako au weka kwenye ile pale unapotafuta kwenye Google pale unatafuta, alafu itakupeleka moja kwa moja. Kwa hiyo wewe chagua stendi ambayo upo au chagua mahali ambapo gari unatarajia lifike. Hata kama unataka kumsaidia ndugu yako kuangalia kutoka stendi fulani, akwambie bwana nisaidie kuangalia, mimi sina simu janja, utaona sasa, utabonyeza pale, utaona mabasi ambayo yanaingia.
Mtazamaji, mfumo huu wa PIS ni zao kutoka mfumo ule mkubwa wa kufuatilia mwenendo wa magari, yani mfumo wa VTS, ambapo limetengenezwa dirisha dogo linalomwezesha mwananchi kuweza kufahamu vitu vikuu viwili, ambapo ni kufahamu mwendokasi wa basi husika pamoja na kufahamu vituo mbalimbali vya mabasi. Na jambo hili, mtazamaji, linatanabaishwa kwa kina na mhandisi Eliud Kataraia, mkuu wa kitengo cha TEHAMA LATRA.
Kilichotumika huko nyuma ni akili mnemba ama artificial intelligence. Tumesoma mabasi yanafika kwenye vituo baada ya muda gani kulingana na pointi yaliko, na mfumo ukaelimishwa na unatusaidia kutoa hizi taarifa kwenye vituo. Sasa hivi wewe mwananchi, tumekupa uwezo wa kuingia kwenye simu ukaandika pis.latra.go.tz, ukaandika namba ya gari ya hilo basi ambalo huyo unaenda kumpokea na safiri nalo. Wakati wote utaweza kujua taarifa 10 za mwisho za hilo basi, liko wapi, linaenda kwa spidi gani. Kwa hiyo unaweza hata ukajua kabisa hili basi litafika kituoni muda fulani na nitaenda kumpokea, hata kama ameishiwa na charge huko kwenye basi wakati anasafiri. Lakini si hivyo tu, hata wewe unataka kusafiri lakini basi alianzii mkoani kwako hapo, linatokea mkoa mwingine, labda inatokea Mwanza, linakuja kukuchukua Morogoro. Sasa unaweza ukaingiza namba ya basi hilo ambalo linakuja kukuchukua kwenye hiyo pis.latra.go.tz, ukaweza kujua kwamba basi langu sasa hivi limefika mahali fulani, basi langu sasa hivi limefika mahali fulani. Na ukiona limekaribia kituo chako, basi unasogea kwenye kituo pasipo kupoteza muda, pasipo kupiga simu nyingi, taarifa ziko kiganjani pako. Maana yake tunakuletea wewe abiria taarifa zaidi za vyombo ambavyo vinakuhudumia, na kwa ujumla tunakuwa tumeboresha huduma za usafiri.
Mifumo ya kielektroniki imeboresha utendaji wa kazi za LATRA na watoa huduma.
Kwa hiyo tunao mfumo sasa hivi LATRA unaitwa PIS. Kwa maana yake mfumo unamsaidia abiria kujua gari lilipo, lakini pia kujua mwendo wa gari.
Maana yake nini? Kujua gari lipo au gari itafika saa ngapi kwenye vituo vyetu vya mikoa. Kifano ukiwa hapa Magufuli, utaingiza kwenye mfumo, unatumia anayetumia simu kama hii kwa maana ya mfumo wa Android, unaenda kwenye sehemu yote ya search engine, mfano kwenye ile Google, utaingiza pis.latra.go.tz. Ukiklik pale utachagua kituo husika au mkoa husika au stendi husika. Kama ni Magufuli, utakapoingiza hiyo habari itakupa magari yote yanayokuja kwa wakati huo kwa siku hiyo kwenye hicho kituo husika. Kwa hiyo utaweza kujua gari husika inafika saa ngapi. Kwa hiyo utakuwa hauna muda tena wa kuisubiri gari kwa kuulizia kwa wale wahusika wa gari, ila tu kila abiria au kila muhusika anayetaka kusafiri au anayesubiri gari fulani atakuwa anapata habari kutoka kwenye huo mfumo. Maana yake ni nini sasa? Hata pia mwendo wa gari husika anaweza kuangalia kwenye huo mfumo. Kwa hiyo kikubwa tulichokileta ni kwamba ukiwa Tanga, ukiwa Arusha, ukiwa Kilimanjaro au ukiwa mkoa wowote, kama unaisubiri gari yoyote inayotoka mkoa mwingine au kama unasubiri abiria kwenye gari yoyote kutoka mkoa mwingine, utaingiza mkoa ulioko au sehemu ile ambapo ulipo, utayaona magari yote yanayokuja kwenye mkoa husika, muda utakaoingia, lakini pia na mwenendo wa gari hiyo ukiwa barabarani.
Mtazamaji, kabla ya kutamatisha kipindi hiki siku ya leo, naenda kuuliza swali, na swali hili mtazamaji linatokana na kipindi hiki cha leo. Na kabla ya kwenda kwenye swali mtazamaji, nikwambie tu kwamba mshindi wa swali hili ama yule Mtanzania ama mdau wetu wa kwanza kabisa kujibu swali hili kwa usahihi kabisa kupitia mtandao wa kijamii wa mamlaka kupitia akaunti ya Instagram atapata zawadi nono kabisa. Narudia, zawadi nono kabisa kutoka LATRA. Na swali hilo mtazamaji ni hili lifuatalo. Tuambie, mfumo wa taarifa kwa abiria yani PIS unapatikana kwa anwani ipi? Narudia, mfumo wa taarifa kwa abiria yani PIS unapatikana kwa anwani ipi? Na mshindi wa swali hili mtazamaji ataonekana hapa hapa kupitia kipindi hiki katika kipindi kijacho cha Usafiri na Maendeleo. Hivyo achonjo. Mtazamaji, hakika kila lenye mwanzo halikosi kuwa na mwisho. Na kwa nukta hii, kipindi cha Usafiri na Maendeleo siku hii ya leo hakina la ziada. Kipekee kabisa ni shukuru timu nzima iliyohusika na maandalizi ya kipindi hiki ikiongozwa na Bwana Salum Pazi, mkuu wa kitengo cha uhusiano na mawasiliano kutoka LATRA. Lakini kwa ufupi tu mtazamaji, kipindi cha leo kilikuwa kinaangazia mfumo wa taarifa kwa abiria, yani mfumo wa PIS, ambapo tumepata kumuona na kumsikiliza Mheshimiwa David Mwakiposa Kihenzile, naibu waziri wa uchukuzi, pamoja na mkurugenzi mkuu wa LATRA CPA Habibu Juma Suluo, pamoja na mkuu wa kitengo cha TEHAMA kutoka LATRA Mhandisi Eliud Kataraia, pamoja na wadau mbalimbali ambao wametoa ushuhuda kuhusiana na mfumo huu jinsi ulivyokuwa rahisi na mahususi kwa ajili yao. Kikubwa mtazamaji, tunakusii ewe Mtanzania unaotazama hivi sasa kutumia mfumo huu kwa ufanisi na kwa ufasaha kabisa, kwa sababu mfumo huu ukitumika vile inavyotakikana utasaidia sana kupunguza ajali, na swala la upunguzaji wa ajali ni swala mtambuka, ni swala la mamlaka husika, lakini pia ni swala la Mtanzania mmoja mmoja. Hivyo mfumo huu wa PIS tunaamini unaenda kusaidia sana tatizo hili la ajali hapa nchini. Kumbuka mtazamaji kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii kama ambavyo inaonekana katika runinga yako, lakini vile vile kumbuka LATRA tupo wazi saa 24 siku 7 za wiki kupitia namba zetu za bure kabisa ama namba za bila malipo ambazo ni 0800 110019 ama 0800 110020, ama ukiwa na changamoto yoyote unapotumia usafiri wa umma, ukiwa na pongezi, ukiwa na lalamiko, ukiwa hata na hoja yoyote ambayo kimsingi itakuja kuboresha utendaji kazi wa LATRA, lakini pia kuboresha sekta nzima ya usafiri ardhini hapa nchini, usisite kutufuatilia na kutupatia maoni hayo kupitia anwani ya imrejesho ama kupitia mfumo wa imrejesho. Hadi wakati mwingine mtazamaji, na kutakia wakati murwa pamoja kwa usafiri bora.
Pamoja kwa usafiri bora. LATRA. Pamoja kwa usafiri bora. LATRA. Mamlaka ya udhibiti usafiri ardhini LATRA.
Kuna ndugu yangu, kuna mambo vinanichanganya changanya mimi, ujue wewe. Yaani kuna vitu vinanichanganya. Kesho sitotoa gari mpaka niende nikakate leseni LATRA. Hapo important issue hii. Amini nachokwambia.
Ina maana kweli wewe ukapoteze muda kwa sababu ya kwenda kukata leseni LATRA? Eh? Eti kisa umegombana nao? Sababu ni nini haswa? Kisa nini?
Hivi wewe upo dunia hii kweli?
Unanielewa mimi ninachomaanisha? Hivi ujui kuna utaratibu ambao magari yote yanayofanya usafirishaji ya kubeba abiria ama kusafirisha ni lazima wakate leseni LATRA. Hujui hilo? Eh? Kuanzia daladala kama hii ya kwangu ni lazima tukate leseni LATRA. Mbali na hapo, boda boda, wazee wa upepo lazima wakate leseni kule LATRA. Mbali na hapo, gari za mizigo ziwe kubwa ziwe small vidogodogo, lazima tukakate leseni LATRA. Bajaji nao viguu vitatu vile lazima ukakate kule leseni LATRA. Mbali ya hapo, gari zile za ambazo zinabeba wafanyakazi hao basi lazima ukakate leseni LATRA. Gari zinazobeba student ama wanafunzi kwa Kiswahili fasaha lazima wakakate leseni LATRA. Mbali na hapo, gari ambazo zinabeba watalii, haya madaladala yetu yote haya ambayo usipokata leseni LATRA uelewi. Mimi ndo nakupa hiyo darasa.
Wewe unataka kuhangaika na nini? Unaanza kuhangaika sijui na kitu gani hivi, unagombana sijui na kondakta wako na dereva wako, utoke hapo kaanze kuhangaika na vishoka. Kuna haja ya vishoka? Hakuna haja ya vishoka. Sasa hivi unaingia mtandaoni rims.latra.go.tz. Rahisi kabisa, unafanya maombi yako pale. Ukishamaliza kulipia, utakaa, baada ya muda utaletewa ujumbe kwamba leseni yako iko tayari. Haina longolongo, haina kishoka, haina kupoteza hela, haina kupoteza muda. Rahisi kabisa. Hiyo mambo hayo unayafanya huko nyumbani, barazani kwako, gari inaendelea na kazi.
Unajua kwenye vitu ambavyo siku umeongea point, maneno yenye asali, Vitu vya maana today. Wewe unajua.
Sawa sawa.
Eh?
Ndio.
Baba, sasa hivi ngoja niingie kwenye mtandao.
LATRA iko kiganjani.
LATRA eh?
Na mama anasema hivi, kazi iendelee.
Kazi endelee.
Mamlaka ya udhibiti usafiri ardhini LATRA, pamoja kwa usafiri